Majina naitwa Awadh Salim Awadh, maarufu najulikana kama Shirko au Producer Shirko kutoka Shirko Media Entertainment. Mimi ni muasisi mkuu wa Shirko Media Entertainment, pamoja na kwamba mimi ni mtayarishaji muziki mkubwa pale. Kwa kizungu labda tunaweza kusema kwamba mimi ni executive producer wa Shirko Media Records ambayo ipo ndani ya Shirko Media Entertainment. Nichukue fursa hii adhimu sana kuwakumbusha wananchi kwamba kuna janga la corona ambalo limetusibu sasa hivi na limekuwa ni tishio ulimwengu mzima, pamoja na kwamba limeua watu wengi sana. Idadi inazidi kuongezeka kwa sababu janga hili limekaribia hadi kuvamia nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa hiyo wapo mastaa wengi, waigizaji ambao wameweza kuathirika, wachezaji mpira wameweza kuathirika, pamoja na wanamuziki, na wengine wakatumia fursa ya mitandao yao ya kijamii kuweza kuelimisha watu kuhusiana na jinsi gani watu wanaweza kujilinda na janga la corona. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba nitumie fursa kwenye kipande ambacho kipo ndani ya uwezo wangu kuwahimiza watayarishaji muziki wengine na wanamuziki wengine na wadau wa muziki mbalimbali kwamba tutumie fursa hii na nafasi hii kutumia miziki yetu, sauti zetu, vipaji vyetu kuimba kuhusiana na vipi tutajilinda na janga la maambukizi ya virusi vya corona na vipi tutaweza kuwapa watu tahadhari mbalimbali ambao wasiokuwa na taaluma yoyote. Na imani sisi wanamuziki tunasoma habari kila leo, tunafuatilia madaktari wanazungumzia nini kuhusiana na corona, kuhusiana na kila wazo la tafiti mbalimbali kutafuta dawa au tiba. Kwa hiyo kwa kile tunachokijua kichache, nadhani tunaweza kutumia fursa hii kuweza kuwaimbia watu kama kuwaelimisha na pia kuwatahadharisha, kwa sababu tukifanya hivi tutakuwa tumewasaidia watu wengi, tumesaidia afya za watu wengi. Kuna watu ambao wanapenda burudani, wanazipenda sauti zetu, na pindi wakiona kwamba tunatumia sauti zetu katika wakati sahihi na namna sahihi ya kuweza kuwasaidia watu katika kuwaelimisha na kuwatahadharisha kuhusiana na janga hili la virusi vya corona, basi tutakuwa tumefanya jambo la maana. Sina la ziada isipokuwa ni kuwatakia siku njema, na pia usichoke kuwalinda watu wako wa karibu na familia yako pamoja na kujilinda mwenyewe, kwa sababu janga linatisha.